Karibu kwenye channel yangu. Tafadhali naomba usubscribe, like and comment. Leo nimewaletea mapishi rahisi ya mihogo ya kukaanga. Utachemsha mihogo yako kama unavyoona kwenye hiyo video, na baada hapo utatengeneza unga wako wa mihogo kama vile tu kutengeneza viazi. Na baada hapo utachoma tu, na process ni ile ile ya kuchoma viazi karai, na ni hivyo hivyo. Baada ya kuchemsha mihogo yako, utaweka kwenye unga, utachovya kwenye unga, uweke kwenye karai ambapo kwa mafuta yako yamepata vizuri kama unavyoona kwenye hiyo video. Na itatokota hadi ama utaikaanga hadi itakapokauka, na baada hapo utaigeuza upande wa pili. Hakikisha umekauka vizuri muhogo wako kama vile vile tu unavyopika viazi karai. Kama unavyoona mihogo ishaanza kukauka, yani unga ushaanza kuiva. Kwa hiyo utageuza upande mwingine pia uive kama vile upande wa kwanza ulivyoiva. Tafadhali kama huja subscribe to my channel, naomba usubscribe, na wale ambao wamesubscribe asanteni sana na shukuru sana na napenda. Natumai mtaendelea kunipa support. Na alafu utaiacha pia kama dakika 3-4 hivi ndio pia ipate kukauka, upande mwingine pia ipate kuiva vizuri. Na kama unavyoona mihogo yako itakuwa tayari kwa kutolewa, na utaiweka kwenye mahali ambapo itachuja mafuta. So utatoa mihogo yako na kuweka mahali ambapo mihogo yako itachuja mafuta kama hivyo unavyoona kwenye video. Na mihogo hii unaweza kula tu kama vile viazi karai, unaweza tengeneza ukwaju wako, ama unaweza tengeneza pilipili tu ambao ni vitunguu, pilipili na tangawizi mbichi, vitunguu saumu ponde ponde kwa pamoja na limau, na ulilie mihogo yako, ama utengeze pilipili tu ile pilipili ya kawaida ya kulia viazi. Na baada ya hapo mihogo yako itakuwa tayari kwa maandalizi kama unavyoona iko tayari mihogo. Kwa mimi nilitengeza pilipili tu ya kawaida, vitunguu, maji, vitunguu saumu, niliviponda kwa pamoja na pilipili. Na kwa hiyo nyingine hapo hiyo niliongeza na tomato sauce, na hiyo nyingine iko plain. Na baada ya hapo mihogo yako itakuwa tayari. Unaweza andaa mihogo yako kwa chai, ama ule tu mihogo yako na pilipili yako ambayo umetengeneza. Yeah. Hapo itakuwa mwisho wa video yangu. Asanteni sana kwa kuangalia. Inshallah tuonane tena kwenye video nyingine. Nawapenda sana na msisahau kusubscribe wenye hamja subscribe.